Mzazi wake mwenyewe hatupi mashirikiano. Mwisho alisema kama huyo mratibu huyo mtoto anamtaka yeye na amchukue. Mimi mume wangu kampiga kwa sababu kafanya kosa kweli, mtoto ana haki ya kupigwa lakini si kupiga kule.
Wananchi wa shehia Kwamtipura wametakiwa kushirikiana kwa pamoja na kuweza kutoa ushahidi pale mtu anapodhalilishwa ili kuweza kuwadhibiti wale wahalifu wanaofanya vitendo hivyo. Akizungumza katika mkutano wa kupinga vitendo vya udhalilishaji na wananchi wa jimbo la Kwamtipura, mwakilishi wa jimbo hilo Hamza Hassan Juma amesema kuwa kuna haja ya serikali kuanzisha mahakama ya udhalilishaji ambayo itaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kupunguza vitendo hivyo, pamoja na kuwataka wananchi kushirikiana kutoa ushahidi.
Twende tukapambane na vitendo vya udhalilishaji mpaka tuhakikishe mahakamani. Na hili bado Mheshimiwa Rais tunaendelea kumuomba kama tulivyomuomba aanzishe mahakama ya ardhi kutokana na migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Rais kaunda mahakama ya ardhi, sasa hivi kesi ya migogoro ya ardhi imepungua. Tunaamini ikianzishwa kesi ya ikianzishwa mahakama ya udhalilishaji, naamini wadhalilishaji wataachana na hii shughuli ambao wanaifanya. Kwa hiyo hapa lazima tukubaliane. Maana tukiondoka katika mkutano huu, ni mkutano wa kazi. Huu sio mkutano wa hadhara, CCM hakuna. Huu mkutano wa kazi. Tukubaliane tuliokuweko hapa. Tule kiapo. Tukimuona mtu anafanya vitendo vya udhalilishaji, tujikubalishe, tukae ushahidi. Tumekubali?
Wakazi wa shehia Kwamtipura wamesema kwa sasa wapo tayari kutoa mashirikiano endapo changamoto ya udhalilishaji itajitokeza, kwani changamoto hiyo katika shehia yao ipo tena sana.
Tunataka tuuondoshe kabisa katika hii sheria yetu. Hatutaki tuone udhalilishaji wa aina yoyote, wala tunapinga udhalilishaji wa aina yoyote, tunapinga na madawa ya kulevya pia. Watoto pia tunakaa nao wenyewe, tunafundisha mambo mazuri. Mkiona hivi, mkiona watu wanakufanyeni hivi, mje kusema, msinyamaze kimya, mnaenda skuli, mnaenda vyuoni. Ushafahamu? Wanaenda skuli, wanaenda vyuoni. Kwa hiyo hatutaki ile wakae kitako, washafanywa vitu vibovu, viovu kule, alafu wao wanyamaze kimya. Washadhalilishwa, wanyamaze kimya. Na atapofika lazima tunakagua. Sisi wenyewe wajumbe tunafanya ile kazi ya kuwakagua watoto wetu. Kwa Mtipura, kwa udhalilishaji itawezekana na inawezekana kwamba uondoke kabisa udhalilishaji.
Nalizungumzia katika mtaa wetu swala la udhalilishaji limeenea, kusema ukweli. Siku nyingine kwenye redio nasikia mtaa wetu unataja kwa Mtipura watoto wanadhalilishwa sana katika mtaa wetu. Naomba serikali tusaidie juu ya swala la udhalilishaji, wazuie vitendo hivi vyote vya udhalilishaji. Na washauri watoto wenzangu, tusikubali kuitwa na watu tusiowajua.
Kwa kweli swala hili ni kwa kweli lipo, na nalizungumzia kwamba mimi kama ni mjumbe wa kamati kwamba tunapinga sana hii kitu udhalilishaji katika sheria yetu. Kwa wasasi wa sheria hii ya Kwamtipura tunaomba sana watupe ushirikiano, kila wanapoligundua swala kama hili, watuletee kwenye kamati yetu na sisi tutalifikisha sehemu ambayo panahusika.
Kwa upande wake, sheha wa shehia hiyo na mratibu wakizungumzia kwa masikitiko mashirikiano madogo kwa wananchi yanavyowaathiri.
Kesi sikio mtoto kapigwa mpaka humtamani. Matokeo yake tumekwenda polisi, mzazi wake mwenyewe hatupi mashirikiano. Mwisho alisema kama huyo mratibu huyo mtoto anamtaka yeye na amchukue. Mimi mume wangu kampiga kwa sababu kafanya kosa kweli, mtoto ana haki ya kupigwa lakini si kupiga kule. Mie watoto nao, yeye ananiambia kama unataka huyo mtoto basi mchukue. Kisa nini? Alopiga mumewe na yeye anaogopa kukalia kweli mwanangu kapigwa na mume wangu. Kwa hiyo anaona pale atakaposema akirudi nyumbani talaka inamsubiri. Kwa hiyo yeye katetea ndoa yake, kalinda ndoa yake kutokana na mwanae mwenyewe alivyopigwa. Anaona bora ya mume kuliko mwanawe. Bora ya nani? Mume kuliko mwanawe. Kwa hiyo udhalilishaji uko aina nyingi, kupigwa na watoto wakikojoa vitandani, ile tunaendesha kindumbwe ndumbwe ile. Mpake masizi, chukua vifuu, chukua nini, kindumbwe ndumbwe ndio nitafurahia, ninamkomesha kukojoa. Jamani, ule udhalilishaji Mie kwa nikimkuta tu mtoto naenda kumfuata mzee wake. Maana nikisikia tu najua kuna wengine wakisikia jambo tu wamenitonya. Wakinitonya mimi nimefika hodi karibu. Huyu mwanao ndiye siye mama mtu, twende. Udhalilishaji.
Mtoto kakojoa, tafuta mbinu zozote, amka usiku mtoe, hata kama mara tatu mara nne. Utajua kuna wengine maradhi. Maradhi, mtafutie dawa, tafuta njia nyingine ya kufanya. Kuna watoto wanakojoa mpaka wanakuwa wari humu.
Kweli kwa Mtipura kama alivyozungumza, udhalilishaji tunao na tunazo kesi ambazo tayari sasa ziko mahakamani hazijatolewa maamuzi, na kuna kesi ziko vituoni, lakini tunazo kesi majumbani pia tumezikalia kitako, nazo tunatakiwa tuzitoe zifikishwe kwa sheha hizi, nazo tufikishe katika sehemu husika. Ndugu wananchi, tukakaa kimya, haya mambo yatakuwa hayaondoki. Na kama alivyozungumza, udhalilishaji kuna namna nyingi. Kuna udhalilishaji wa wazee kwa wazee, kuna udhalilishaji kwa watoto kwa wazee, kuna na watoto kwa watoto. Kwa hiyo hili swala lazima tulijue, tukakaa tufikirie hili swala, tulifuatilie kidogo kidogo ili tuweze kuliondosha mara moja, tupate kwa Mtipura iwe ile ambayo tunaihitajia. Kwa hivyo tunachokitaka kama alivyosema mratibu ni ushirikiano. Walikuwa wako tayari tulifanye hili swala, basi tunajua watatuletea taarifa. Kuna wengine nasikia washaanza kulalamika huko. Wanasema sheha katuletea si askari, si katuletea mazombi, anakuja kutudhalilisha. Jamani, sisi hatudhalilishi mtu. Wale askari wale walioletwa wameletwa kisheria na wanakuja hapa kufanya kazi ili kutusaidia sisi, kwa sababu haya tunayopeleka kila siku mnakuja nyinyi. Sheha pale pangu sijui madafu yangu hayakai. Sheha pale pangu sijui kila siku mimi sina raha, usingizi siupate, watu wako dirishani. Sasa leo yanafanyiwa kazi, wengine washakuwa wanakuja. Sheha jamani, vitendo sisi sijui sheha manake watu, sijui sheha manake wanafanyiwa hivi. Jamani, kweli tuko tayari haya mambo tuyaondoshe?
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.